Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na jana nilikuwa nina ibada nzuri na tulikuwa tuna ibada nzuri ya usiku, na kuna kipengele fulani ambacho tulikigusia, alafu Roho Bwana akanipelekesha usiku kwamba iwe ni ibada yetu ya leo na liwe ni somo la leo. Na jana niliongelea kwa habari ya mahusiano kati ya anayeombewa na anayeomba na anayejibu. Yaani kuna nafasi kubwa sana ambayo wewe unayeombewa, ambaye unasema mchungaji, naomba uniombee, nina shida fulani. Kuna mazingira fulani kama uko nayo umeyatengeneza, yanampa urahisi mtumishi kuomba, kutamka neno na vitu kutokea kiurahisi. Na hayo mahusiano ambayo hiyo ground uliyoiweka ni kati yako wewe na Mungu wako. Yaani kuna vitu ambavyo wewe ukitengeneza na Mungu wako mkawa na mahusiano fulani, siku utakapomtumia mtumishi wake kwamba mtumishi wake akuombee juu ya swala fulani, kwa yale mahusiano yako wewe na Mungu mlioyatengeneza yanampa urahisi mtumishi kuomba na vitu kutokea. Kwa hiyo kuna mahusiano makubwa sana ambayo sisi waombaji tunaomba kwa ajili ya watu tunapata ugumu ama urahisi kutokana na mahusiano ya tunayemuombea na Mungu wake. Na ndio maana huwa nilifundisha miezi iliyopita nikaeleza jinsi ya mahusiano ya mtu anavyoweza kuweka mahusiano na Mungu wake kupitia vitu mbalimbali ikiwemo hata sadaka ama fungu la kumi. Na nikawa nafundisha kwa undani sana mwezi uliopita namna gani ambapo fungu la kumi linaweza likakufarakanisha we na Mungu, kiasi kwamba hata mimi mchungaji ninavyokuja kuomba sina mlango wa kupita. Ni kama umejifungia sehemu ambapo hata mtumishi anashindwa kupita na kuomba. Ni mpaka wewe upatane na Mungu halafu mtumishi ndio apate kuomba, kwa sababu mwenye nguvu ni Mungu, sio mtumishi. Lakini mtumishi ana nguvu kutokana na Mungu kumwezesha. Kwa hiyo wewe ukifarakana na Mungu, mtumishi hana nafasi ya kuja kuomba. Ni mpaka wewe mtumishi sasa akuongoze ili upatane na Mungu, ili na yeye mtumishi apate kuingia kwenye huo mlango. Kwa sababu anayefungua milango ni Mungu, na anayefunga milango pia ni wewe. Pia unaweza kufunga milango Mungu asiingie. Na ndio maana maandiko anasema kwenye Ufunuo, anasema tazama nabisha hodi, ukinifungulia nitaingia, nitakaa, nitakula nawe, nitaishi na wewe. Kwa hiyo kuna milango ambayo ukiifunga Mungu hawezi kupita, kwa sababu Mungu sio mbabe, anataka ufungue milango ili apate kuingia. Kwa hiyo unaweza ukafunga mlango wako kupitia zaka, na shetani analielewa hilo, na ndio maana atakudanganya usitoe fungu la kumi, usitoe zaka. Kwa sababu gani? Usitoe sadaka, kwa sababu ni mlango wa Mungu kufunguka kwako, kuingia kwako. Kwa hiyo akikudanganya usipotoa fungu la kumi, mtumishi akija akiomba anagonga mwamba. Na Mungu mwenyewe akitaka kupitisha muujiza wako hawezi, kwa sababu tayari mmefarakana. Kwa hiyo mmegombana na Mungu. Sasa kama wewe umegombana na Mungu, mtumishi hana nafasi ya kuja hapo kufanya lolote, kwa sababu anawezeshwa na Mungu. Ni mpaka wewe upatane na Mungu. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini yapo mambo mengine mengi ambayo pia yanaleta urahisi wa mtumishi kukuombea wewe endapo kama una mahusiano fulani na Mungu, ikiwemo pamoja na imani kwamba unamwamini Mungu. Sasa ukimwamini Mungu alafu unakuja kwa mtumishi na kusema, mtumishi, naomba uniombee, ninamwamini Mungu katika hili ananiponya. Kwa hiyo mtumishi akiomba kiurahisi sana unapokea muujiza wako, kwa sababu tayari kuna ground fulani unayo ya kimahusiano kati yako wewe na Mungu. Kwa hiyo unaenda kwa mtumishi ukiomba msaada tu wa kimuunganiko, kwa sababu unajua kwamba mtumishi ana upako wa kitumishi na wewe hauna upako wa kitumishi, lakini yupo mtumishi ana upako wa kitumishi. Kwa hiyo unaenda kuomba msaada wa maombi, kwa mambo yanakuwa ni marahisi sana. Tutaenda kuangalia kimfano wa kimaandiko jinsi ambavyo mahusiano ya mtu binafsi na Mungu yanaweza kurahisisha maombi yake, aidha kwa moja kwa moja, yani wewe moja kwa moja na Mungu, ama ukaomba msaada kwa mtumishi. Kwa vyovyote vile, wewe moja kwa moja kwa Mungu unaomba kwa sababu ya mahusiano ulionayo, lakini hata ukaomba msaada kwa mtumishi akuombee, mahusiano yako na Mungu yanamsaidia sana mtumishi kuweza kuomba na Mungu kuweza kukujibu. Na ndio maana sasa mtu ambaye hana mahusiano na Mungu kabisa anapoenda kwa mtumishi, mtumishi anaanza kutengeneza mahusiano. Anamwambia hebu omba, tuombe sala ya toba. Unamuongoza sala ya toba, unasema hebu omba rehema kwa Mungu, soma Zaburi zile za 51 ama soma maandiko mengine ambayo ni ya toba. Yote hiyo ni kutaka kutengeneza mahusiano kati ya wewe unayeombewa na Mungu, ili mtumishi akifika hapo sasa ni kuliitia jina la Bwana na Mungu anatenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kuna ground fulani ipo pale. Nimefundisha siku mbili zilizopita kwa habari ya neno la kinabii. Neno la kinabii lina nguvu, lakini muda mwingine linaweza likafika kwa mtu ambaye amefunga milango, lile neno la kinabii lisiwe na nguvu. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akapokea neno la kinabii endapo amefungua milango. Kwa mfano, siwezi nikaenda kwa mtu asiyeamini kabisa nikaambia kuanzia leo milango iko wazi kwako. Anasema ikivipi? Yaani ye mwenyewe tu haamini masuala hayo. Hasa hata nikaenda nikasema neno la kinabii juu ya maisha yake haliwezi tokea, kwa sababu lazima kuwe kuna ground fulani ya yule anayetolewa neno la kinabii na Mungu, kwamba anamwamini Mungu. Kwa hiyo akiambiwa kuanzia leo jambo fulani litatokea, atasema oh yes, hiyo ni la kwangu, tayari linapokea. Kwa kunakuwa kuna muunganiko kati ya anayetoa, anayeomba na anayepokea. Kwa hiyo huo muunganiko ni muhimu sana. Lakini pia utakuta kwa mfano unaombea mtu ambaye ameshika sadaka yake, unamwambia Mungu, katika jina la Yesu iangalie sadaka hii. Yaani kuna kitu ambacho kinarahisisha sana mtumishi kuomba, na hata kama mtumishi hajaomba, yule mtu tu kujiambatanisha na Mungu ni muunganiko tosha wa Mungu kuachilia majibu kwake. Kwa hiyo ipo connection muhimu sana kwa anayeomba anaweza kumwombea yule mtu ambaye anahitaji kuombewa, akimkumbusha Mungu juu ya vile vitu ambavyo yule anayeombewa aliunganishwa naye. Mfano mzuri tunasoma katika kitabu cha Luka sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza, nitaanza pale. Maandiko yanasema hivi: alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, angalia Wayahudi hao, wale watu waliotumwa, walipofika kwa Yesu walimsihi sana, wakasema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana alipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Angalia, hawa wanaenda kwa Yesu kuomba kwa ajili ya yule akida. Halafu wanapofika pale, kuna ground fulani, kuna mahusiano fulani ambayo huyu akida anayeomba alishayatengeneza na Mungu kupitia kulijenga sinagogi. Kwa hiyo sasa hapa watumishi wanafika wanasema hivi, tunaomba Bwana Yesu umponye huyu, tunadhani anastahili. Kwa sababu gani? Kuna mahusiano alishayatengeneza na wewe ya kutengeneza sinagogi. Sasa angalia hapa, Yesu moja kwa moja anaondoka na anaenda kumponya yule mtumwa wa yule akida. Na ndipo ukiendelea kusoma hapo utakuta ni yule akida ambaye alisema, kwa maana wewe hustahili kuingia kwangu, sema neno tu na mtumwa wangu atapokea uponyaji, kwa maana hata mimi niko chini ya mamlaka na watu ambao nikiwaambia nenda huenda, rudi hurudi. Yesu akasema sijapata kuona imani kubwa kama hii katika Israeli, katika Uyahudi. Kwa hiyo ni mambo ni yule mtu ambaye alikuwa amejiwekeza tayari kwenye kulijenga sinagogi. Angalia mahusiano hayo. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya yule akida kupokea uponyaji wa mtumwa wake ama ombi lake na jinsi alivyoyatengeneza mahusiano yake yeye na Mungu kwa kulitengeneza ama kwa kulijenga sinagogi. Lakini pia tunaenda kuangalia mfano wa mwingine wa kimahusiano katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, ndio soma ule mstari wa 36. Maandiko yanasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka Akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Okay, utaendelea kusoma hapo utaona kwamba huyu Dorcas baadaye akafufuliwa kutoka katika wafu kwa sababu ya maisha aliyoyaishi. Pia tunayaona hapa kwamba hawa watu walimlilia, na katika walivyokuwa wakilia wakimuombolezea kwamba afufuliwe, ni vile ambavyo walinyanyua zile sadaka zake Dorcas alizokuwa akizitoa kipindi cha uhai wake, zile kanzu alizokuwa akiwashonea kipindi cha uhai wake, ndivyo vitu walivyokuwa wakivinyanyua wakimsihi Bwana amfufue kwa sababu ya mambo makubwa aliyokuwa akiyatenda, sadaka alizokuwa akizitoa. Kwa hiyo nataka kusema tu kitu kimoja, na jana usiku niligusia pia katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume pia, halafu tukaongelea kwa habari ya Kornelio, tukasoma ile Kornelio ile sura ile ya kwanza, tukaona maandiko yanasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuweka ukumbusho mbele za Mungu. Sasa ukiendelea kusoma history hii tukio la Kornelio, Kornelio anatumwa sasa kwa Petro. Halafu Petro anakutana na Kornelio. Kimsingi kabisa Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, ambapo wao Wayahudi walikuwa hawaamini kama Mungu anaweza akasema na wa mataifa. Kwa hiyo sasa Kornelio anatumwa kwa Petro, halafu Petro anapewa maelekezo ya kumhudumia Kornelio, na wakati Kornelio ni mataifa. Sasa ground ya Kornelio ilikuwa ni sadaka zake na maombi yake, kwamba kuna sadaka zinasikika huku katika kiti cha enzi, zipo huku, lakini we Kornelio kuna vitu havijakaa sawa, ile muunganiko, kuna ground umeitengeneza ya sadaka, lakini ground yako Kornelio, ukifa leo wewe hufiki mbinguni. Hebu nenda kwa Petro akakuongoza sala ya toba ili utengeneze muunganiko mzuri. Kwa hiyo sasa Petro anampokea Kornelio, halafu anapewa maelekezo ya kumhudumia. Sasa mpaka Petro akasema hakika, ukiendelea kusoma anasema hakika nimeamini Mungu hana upendeleo. Kwa sababu gani? Aliona kwamba Mungu amewahudumia hadi wa mataifa akina Kornelio, lakini kilichofanya wakina Kornelio wahudumiwe ni ground aliyoitengeneza Kornelio kupitia sadaka zake. Ni nini nataka kusema ndani ya maisha yako? Kwamba kuna mahusiano unaweza ukayatengeneza, ground ambayo unaweza ukaitengeneza, ambayo siku ya dhiki yako, siku ya shida yako, hiyo ground inakupa wepesi. Kwa mfano tulijifunza juzi kwa habari ya Hezekia. Nabii Isaya anapeleka ujumbe kwa Hezekia, anaambiwa Hezekia, tengeneza kwa habari ya nyumba yako, kwa maana ugonjwa huu hakika utakufa. Sasa angalia jinsi ambavyo ground aliyoitengeneza Hezekia na Mungu wake ndio iliyomsaidia kwa kiasi kwamba Isaya hakuwa na namna ya kuweza kutamka neno lolote la kinabii juu ya ujumbe uliotoka kwa Mungu, kwa sababu ujumbe ulikuwa umejikamilisha. Lakini ile ground ambayo Hezekia aliitengeneza kwa Mungu ilimsaidia, akageuka. Biblia inasema akageuka ukutani, akamwambia Mungu, kumbuka, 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 mimi na wewe tumetengeneza ground nzuri, tuna mahusiano. Nilitengeneza hekalu lako, nikalisafisha, nikaondoa uharibifu wote. Angalia Mungu, kumbuka ground hiyo iniongezee umri wa kuishi. Mungu akaongea na Isaya nabii akaambia rudi. Halafu Isaya nabii akafika akasema Mungu amesema. Angalia muunganiko wa muombaji ama mfikishaji taarifa ama nabii ulikuwa ni muunganiko wa kimahusiano kati ya yule Hezekia na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo angalia chochote unachokifanya kwenye madhabahu, unatengeneza muunganiko ambao siku ya dhiki yako hakutakuwa na shida kati ya muunganiko kati ya mtumishi na wewe kukuombea, kwa sababu tayari una muunganiko, una ground kati yako wewe na Mungu.
Na ndio maana tunapoenda tupo katika kununua mlima wa maombi. Kuna watu wengi sana wanahusika na wapo wengi watahusika, na Mungu anazidi kusema na watu kila siku. Hata hivi ninavyoongea kuna mahali Mungu anasema na mtu. Kuna watu wanatengeneza ground zao ambazo ipo siku ground hiyo itakusaidia kama ilivyomsaidia Hezekia. Ipo siku ground hiyo itasema na maisha yako kama Mungu alivyosema na Kornelio. Ipo siku ground yako hii itapiga kelele kama vile ambavyo Dorcas alifufuliwa kupitia ground aliyoitengeneza. Ninasema kitu kimoja, kwa maana lazima uelewe, yule akida pia ipo siku kama akida ambavyo alipokea uponyaji wa kijakazi wake kupitia ground aliyoitengeneza kwa kutengeneza hekalu. Hiyo ni mifano dhahiri, na ipo mifano mingi tu ambayo Mungu hutenda kwa ground ambazo watu walizifanya huko nyuma. Ukisema tuanze kuangalia ground na jinsi Mungu alivyofanya mambo makubwa, hatutaweza kumaliza leo. Tusirudi huko kwa kina Ibrahimu, tusirudi huko kwa sababu tukienda huko haturudi, hatuondoke leo. Jinsi ambavyo ground zilitengenezwa, halafu Mungu anaanza kujibu kutokana na ground ya mtu mmoja aliyotengeneza, uwanja aliotengeneza, namna ambavyo mahusiano yalitengenezwa. Unakuta wana wa Israeli wana shida gani? Kuna kitu gani wana wa Israeli waliotumia nguvu zao? Hakuna mtu aliyetumia nguvu zake, ila ni ground ambayo Mungu alikuwa akiijibu kutokana na maisha ya Ibrahim, Isaka na Yakobo, mahusiano yao. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, hii ground unayoitengeneza leo haitakusaidia wewe tu kwamba mtumishi akuombee wewe upokee uponyaji, itawasaidia hata watoto wako, ulinzi wa watoto wako, amani ya ndoa yako, furaha ya maisha yako, ushindi wa maisha yako. Ground hii itapiga kelele. Kwa hiyo utengeneza mahusiano mazuri na Mungu wako kupitia mambo kadha wa kadha, ikiwemo hata kuhusika kulinunua eneo hili la mlima wa maombi. Ipo siku kupitia eneo hili Mungu atajibu maombi yako, au Mungu atamtumia mtumishi wake kujibu maombi, hata kama haujafight sana, haujahangaika sana, kuna vitu vitapiga kelele kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba una kitu Mungu amekiweka ndani yako, na wacha niende kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu, e mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya neema yako ya ajabu ambayo Roho wa Bwana umeiachilia katikati yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, watoto wako wanapoenda kuianza siku yao, Baba, ninaomba neema yako ikaanze pamoja nao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, wakatembee kwenye ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na Mungu akubariki sana. Amen.